Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka viongozi wa taasisi za serikali kuzingatia muda na kuwa na mtazamo mpya katika shughuli wanazozifanya ili kujenga taifa lenye mafanikio.
Nafurahi wengi mmenielewa, mnawahi sasa kama ninavyotaka. Huo ndo mtazamo mpya.
Ni kikao kazi cha mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali mkoani humo, kikiwa na lengo la mkuu wa mkoa kujitambulisha kwao na kupokea taarifa za utekelezaji kwa kila taasisi zilizopo mkoani humo.
Kwa hiyo baadhi ya taasisi nimesikia ufanyaji kazi wao, yale yaliyo mazuri sana, zilizo na changamoto. Kwa hiyo kikubwa nimewaita hapa, la kwanza mimi mwenyewe kuwa na uelewa, kuwajua kwamba hawa ndo wakuu wa taasisi, lakini pili kuwaomba ushirikiano. Mimi ni mkuu wa mkoa, ni kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu, lakini lazima nishirikiane nanyi, lazima nyie mnipe ushirikiano wa kutosha ili niweze kufanya majukumu yangu vizuri. Kwa hiyo kama nilivyowaomba wengine kule ushirikiano, na mimi nawaomba ushirikiano kwamba nyie ni kikao changu cha kwanza, naomba ushirikiano tuweze kutimiza majukumu tuliyopewa na Mheshimiwa Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuwahudumia wananchi. Wote hapa nyie ni watoa huduma muhimu, ni wadhibiti, wengine watoa huduma, wengine wasimamizi wa miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo tunapaswa kushirikiana. Lakini msisitizo wangu la kwanza, mnaelewa kwamba kazi za mkuu wa mkoa ni zipi? Kwanza ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika eneo alilopewa la mkoa wa Mwanza. Nataka nianze kwa utangulizi huo ili tuelewane mbeleni nitakapo hapo majukumu. La pili ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huo. Kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huo. La tatu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa huo. Lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa kufuata sheria zilizowekwa. Haya ni majukumu ya mkuu wa mkoa. Maana yake jambo lolote likileta matatizo katika mkoa, mkuu wa mkoa anakuwa answer.
Nao wakuu wa taasisi za serikali wameonyesha ushirikiano kwa mkuu wa mkoa Amos Makalla kwa kuitikia wito na kutoa taarifa za utekelezaji wa kazi zao.
Ujenzi wa daraja hili unatekelezwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS na kwa 100% nafadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na linatekelezwa na mkandarasi wa anaitwa China Civil Engineering Construction Corporation wakishirikiana na China Railway 15 Bureau Groups Corporation, zote ni kampuni za kutoka China. Lakini pia nasimamiwa na mhandisi mshauri anaitwa Yoshin Engineering Corporation wakishirikiana na Cheli Engineering Company Limited, zote ni kampuni za Korea. Lakini kuna kampuni ya tatu inaitwa Arena Consult SPA ya kutoka Italy, na kuna kampuni ya kizawa inaitwa Afrisa Consulting Limited. Jumla ya gharama ya mradi huu hadi daraja litakapokwisha tunatarajia litatumia shilingi bilioni 716.33, ikiwa inajumuisha mkandarasi ni shilingi bilioni 699.278, Mhandisi mshauri ni bilioni 11.106, lakini fidia tulishalipa bilioni 3.145, na usanifu kabla ya kuanza kufanya tendering ya daraja hili tulitumia bilioni 2.803. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba huu ulisainiwa tarehe 29 Julai 2019 na kazi ilianza rasmi kimkataba tarehe 25 Februari 2020, na muda wa mkataba ulikuwa ni miaka 4, yani kwa maana miezi 48, na tarehe kumaliza kazi inatarajiwa kuwa tarehe 24 mwezi wa 5 2024, mwezi wa pili 2024.
Ziwa Victoria tuna meli 10 ambazo zinazofanya kazi kwa sasa hivi ni meli tatu, ambayo ni meli ya MV Victoria ambayo mnaiona inaenda Bukoba kila siku na MV Butiama ambayo inaenda Ukerewe, lakini tuna meli nyingine ya MV Clarias ambayo yenyewe inaenda kwenye visiwa vya Ghana na Gosba. Lakini meli nyingine tuko kwenye utaratibu za kufanyia ukarabati. Na moja kati ya meli ambayo tunafanyia ukarabati ni meli kubwa ya mizigo ambayo inaitwa MV Mwanza, I mean MV Umoja, ambayo itakuwa inafanya safari zake kati ya Mwanza na Port Bell Uganda. Ni meli ambayo inabeba shehena za mabehewa, shehena za mizigo kwa kutumia mabehewa, ambayo nayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imekamilika kwa asilimia 95. Kwa hiyo muda wote tutakualika kwa ajili ya kuizindua ile meli, tuanze safari rasmi ikiwezekana mwanzoni mwa mwezi wa 7. Kwa hiyo tunazidi kuzihesabu meli kwamba zinaendelea kurudi kwenye kutenda kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo yako naomba sasa nitoe taarifa ya mradi wa MV Mwanza hapa kazi tu, ambao unaendelea kutekelezwa sasa hivi. Mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti ulianza Machi 2019 na unatekelezwa na kampuni inaitwa Gas Entec Company Limited ikishirikiana na Kangnam Corporation, zote za Korea Kusini, lakini na Suma JKT ya Tanzania. Na gharama ya mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 46.9, sawa na takriban shilingi bilioni 108.5 za Kitanzania. Meli hii itakapokamilika itakuwa na uwezo kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na malori matatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii meli tumeishusha kwenye maji tarehe 12 Februari 2023, ikiashiria kukamilika kwa ujenzi wa umbo lake lote na pia kusimika mitambo yote husika pamoja na engine, generator na navigation set, yani vile vyombo vyote vya kuongezea meli. Kilichobaki sasa, kinachoendelea ni kuweka accommodation, yani viti na vitanda na kuweka decoration mle ndani, mapambo, na kisha kuishusha. Tunatarajia meli hii sasa tutakabidhiwa rasmi Septemba mwaka 2023.
Katika mkoa wa Mwanza tuna vijiji 544. Kati ya vijiji hivyo, vijiji 515 ndio vinahudumiwa na RUWASA na vijiji 29 vinahudumiwa na wenzetu wa mamlaka ya maji katika Mwanza ambao ni MWAUWASA. Vijiji vilivyofikiwa na huduma mpaka sasa ni 438 sawa na asilimia 85 ambavyo vimefikiwa katika miradi ya bomba na miradi ya visima. Na vijiji ambavyo havijafikiwa na huduma ni vijiji 77 katika mkoa mzima. Tuna miradi ambayo tunaendelea kuitekeleza, tuna miradi takriban 54 katika mchanganuo wa Kwimba miradi 16, Magu miradi 10, Misungwi miradi 16, Sengerema miradi 15, Ukerewe miradi 8. Kwa jumla kama mkoa tuna miradi 65. Miradi hiyo ikikamilika itahudumia watu 726,000 pamoja na 277.
Mbali na kikao kazi hicho, Makalla alipata wasaa wa kuutangazia umma wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kuhusu ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Juni 13 atashiriki sherehe za mavuno zitakazofanyika Bujora jijini Mwanza.
Tarehe 12 tutakuwa na ugeni wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Mwanza, na atawasili tarehe 12 na tarehe 13 ataenda kwenye uzinduzi wa tamasha la Bulabo kule Bujora, Chifu wa Ngaya. Kwa hiyo anarudi kule alikopewa uchifu. Kwa hiyo tutakuwa na tamasha kubwa ambayo maandalizi yake yanaendelea na yako katika hatua nzuri. Na tarehe 14 tutakuwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Mwanza kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo. Bado tunaendelea kufuatilia mradi wa daraja la Kigongo Busisi, lakini pia meli ile kubwa, lakini pia na mradi watu wa NSSF mpo hapa wa hoteli ya NSSF. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kuwakaribisha na wote wataohusika, basi naomba ushirikiano katika mapokezi makubwa, na niwaombe wananchi wa mkoa wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kumlaki Mheshimiwa Rais tarehe 12 na tarehe 13 atakapokuwa Magu Kisesa na maeneo mengine ambapo tutakuwa na miradi hii, watu wajitokeze kwa wingi.
Hii ni News Update Media na mimi ni Joseph Isaac. Nikusihi tu endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa mbalimbali.